Shoot kule na ilikuja kumaliziwa hapa Dar es Salaam video. Sikuiangalia, sikuuliza. Nilivyoambiwa hivyo kwamba anashoot video usiku, nilimtafuta kwa message, tulikwambia ina maana mnashuti mchana mzima mpaka usiku, haujui kama huko umeacha watu hata utukumbuke. Akasema watu gani? Kanijibu kwenye message watu gani? Alafu akanijibu tena kwamba mimi mbona nimeshaacha hizo issue za kukufuatilia siku hizi. Wewe yani wewe fanya unavyoweza, yani nishasahau. Nikamwambia mbona majibu haya ya ajabu hivyo? Nikakasirika hapo. Unajua kuna kipindi nilikuwa na hasira sana siku hiyo. Nikafanya mambo yangu najua mwenyewe, nikamjibu vibaya sana. Nikamwambia sikiza, wewe unaona nakushobokea sana. Nakuuliza kwa sababu yani kwa maana nzuri tu unajibu sijui watu gani, sijui nimeacha kufuatilia, sijui vitu vingi tu, nikamjibu vibaya kabisa. Yeye akamwambia Harmonize, sijui alimwambia kule kwamba bana umeona nimesababisha sijui nimeachika sijui nini. Harmonize kanitest mimi IG Instagram. Kaniandikia barua hivi. Bwana Beka, najua mimi hivi na hivi nimemchukua huyu anafanya makeup huku, lakini mimi ni mko mstari mbele sana kumsimamia, hawezi kufanya kitu kibaya chochote na vitu.
Harmonize huyo.
Harmonize, wewe amini kila kitu. Mimi nikamjibu Harmonize, nikamwambia Harmonize, mimi nakujua wewe kabla hujakuwa Harmonize.
Asante.
Kitambo yani unakuja mkubwa na nawe umetoka umeenda kule umepata nafasi ya kusajiliwa na mtu pale, umefanya vizuri mpaka leo unasimama mwenyewe na kufahamu vizuri sana. Na umenipita mimi maendeleo ya maisha, umenipita ustaa size, umenipita vitu vingi sana. Lakini nakuheshimu na tunaheshimiana, sijawahi kuvunja heshima hata siku moja. Kwa hiyo kuhusu swala la mtoto wangu, wewe usijali. Umeona wewe mwanamke ana kiburi kimemwingia kidogo sasa hivi. Mimi nimeongea na yeye tumeshindwana, ndio maana akakushtakia wewe, na nadhani akakushtakia kwa kujishow tu yani. Kwa hiyo wewe fanyeni mnachoweza kufanya naye. Kama kuna mtu kwa anaweza akatembea naye akafanya chochote, nyinyi ruksa, mimi nimewaachia, sina tena. Yaani sina wivu naye.
Wivu sasa kwa mwingine.
Umeona?
Wivu kwa mwingine.
Aliongea vitu vingi, akasema sio anatafuta kwa sababu ya mtoto wenu, kuna deal kapata atakuwa analipwa $100 kwa siku 4 hivyo kitu kama hivyo, sio nini, vitu vingi. Nikamwambia mwache afanye kila kitu, mimi si usiku tena sipo. Nikamwandikia mwenyewe nikamwambia kutoka huko tafuta pa kwenda kuishi unapoweza. Akanijibu, una uhakika na unachosema? Nikamwambia na uhakika. Akamtuma rafiki yake asubuhi aje kuchukua vitu. Huyo rafiki yake alishakuwa anakuja sana pale nyumbani, anaitwa Lina. Kwanza rafiki yake kipindi yuko Zanzibar alimtuma aje kunilinda mimi nisitembee na dada wa kazi. Yaani vitu vingi ambavyo anavyo, yaani kila dada wa kazi ambaye anakuja kwangu yeye anahisi mimi natembea naye.